Kwenye film.
Kwa sababu nilikuwa na uwezo.
Mimi nataka turudi pale kwenye kwenda kwenye ushirikina na fast forward your story.
Imekuifika sana.
No. Na fast forward your story, ilitokea hilo tukio la kuvamiwa na kuibiwa taxi, lakini unasema ulikaza. Lakini pia tulivyoingia kwenye movie ukaenda kuweka rehani vitu vyako vyote vya ndani, alafu ukaenda kufanya
Yes, ya ndani nikaanza kulala chini
Yeah.
movie ambayo ile hela ambayo umeenda kuwekea rehani ukaenda kufanya movie ambayo movie haikutoboa pia.
kabisa.
Matokeo yake vile vitu vyako tena vya ndani pia vyote vikapotea.
Nikachukuliwa. Sure.
Vikachukuliwa.
Hizo situation zote hazijakufanya uende kwa sangoma.
Mama yangu alikuwa karibu na mimi. Mama yangu alikuwa anakumbuka napoenda, napoondoka, tuna zile, mama yangu ni Msukuma, ana mila zile, anachukua maji anaweka mdomoni, anapulizia na unga, anaweka na unga anakupulizia.
Anakupulizia.
Akwambia hamna haja kwenda kwa mganga. Na akakuzaa, mimi nimekuzaa. Mimi nilikuwa nakula chakula unakula wewe. Kwa hiyo mimi nina blessing kubwa kushinda za mganga.
Sahihi, sahihi.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi nilikuwa hivyo. Kwa hiyo utakuta mimi hata kama waliniloga walichemka.
Oh yeah.
Yes, umeelewa? Kwa hiyo ndio maana mimi sijawahi kuteteleshwa na mganga.
Yeah.
Ndio maana mimi mtu akinikwaza simuogopi. Sitaki kujua na waganga wangapi.
Unamvaa.
Mimi nakuvaa tunamalizana maisha.
Biashara.
Basi.
Acha tu switch story, turudi kwenye kiapo. 70% unasema ni ina uwasilia yani kwenye maisha yako wewe. Kwanza tuambie the idea behind hiyo like series ambayo sasa hivi umeitoa ya Kiapo.
Uhalisia.
Kiapo, yeah.
Na kingine pia nataka kufahamu katika hiyo asilimia hiyo. Hapo hapo kuna sehemu wewe ulikuwa ni kama unaota uende tena huko huko kwa mganga huko, lakini ukawa unakataa kwenda kwa mganga kwenye hiyo Kiapo series.
Yeah, hiyo kwanza ni true story. Unajua mimi nimekulia sana Mabibo na Cos Camp. Kuuzia na Cos Camp kule ndio sehemu ambayo nimekulia. Unaelewa? Kwa hiyo haya mambo mswahili ni hapo. Kuna mshikaji wangu tulikuwa tunakaa naye maskani. Unajua zamani maskani una tabia ile mchana mnakuwa wachafu, ila jioni saa 10 lazima muoge mkae sehemu ambapo pisi zinapita yani.
Mpendeze.
Na pisi na kabwana kapendeza zaidi. Unajua zile za Swahilini. Kwa hiyo lazima unapokaa pale hivyo mwanetu sasa kunapendeza sana. Kumbe bibi yake alikuwa anampa hela, anapata hela wapi, lakini zile hela bibi alikuwa anachukua kwenye mambo ya kishirikina, lakini lengo yule mwamba ni lazima aje kurithi mkoba wa bibi, kwa sababu mshikaji alikuwa anaelewa na bibi yake.
Okay.
Sasa na mwamba anapendeza, mwamba ana vitu vikali, kuna ile buti itoka ile la kuchupa la kumpalama.
Yeah.
Ilikuwa kama unakumbuka Manzese kulikuwa na soko kubwa la mitumba pale.
Yeah.
Ndio sahihi.
Unakumbuka eh? Kwa hiyo mchizi akienda na 3000, 3000 ni nyingi, mpaka umu ananunua.
Kipindi hiyo.
Nyinyi mna visendo vya kawaida tu vya lichoki vimepauka pauka, unajua vya choki vimepigwa
Oya oya tu.
Ah, bana enzi hiyo.
kiu, yani ilikuwa hivyo. Kwa hiyo mwamba yako naenda. Hasa ilipofikia hatua katika kuachana kimaisha na kuja kukutana na mchizi ambaye alikuwa tutesa kitaani kawataila.
Eh bana.
Hasa nikauza, wewe huyu mwana vipi? Sasa nikapewa hiyo historia. Unakumbuka kipindi kile huyu mwamba alikuwa alishakubaliana bibi yake ataurithi, kwa akaanza kula matunda yake, muda umefika apewe uganga, mwamba hataki.
Na bibi yake.
Eh bana.
Kaambia mbona uko unapendeza na kuchukua vitu vyetu. Kwa hiyo story nilikuwa nayo muda mrefu. So nilipopata nafasi Azam TV kufanya series ya Funi, nikaona haitoweza ku make sense. So right now nimeamua kutengeneza series, lakini kana niipe jina Kiapo nitukumbushe story, kuna kuwajenga watu. Na si lazima ushirikina tu. Lil Ommy unapoingia makubaliano na mtu, kama unaona uwezi mwambie mapema.
Sahihi. Mapema.
The Switch.